Super Metro na mimi sikuharibu na haribu. You must behave. Mjue mnabeba wazazi, mnabeba watoto, mnabeba watoto wa watu. Serikali tusaidie. We want justice for our brother.
Akija bwana yako alikuwa anapanda gari ya Super Metro hapa Kahawa Wendani, akasukumwa, akaanguka, akagongwa vibaya mgongo na kichwa. Tukajaribu kumsaidia, tukajaribu kuita Kenha, wakasema hiyo si kazi yao. Tukaita ambulance, ambulance ikakataa kukuja. Ndio tumejaribu kumsaidia, lakini hajasaidika, amefariki. Niĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ, ako wapi sasa? Akĩnjĩra ako hapa Kahawa Wendani.
Yes, twĩna mũtumia wa Thuo haha nake no gũkorwo agĩtwĩra ũrĩa akĩamũkĩrire riboti, no egũkĩamba gũgĩtũgeithia.
Mũrĩega, njĩtagwo Joyce Wambui, mũtumia wa mũthuri ũcio ũroneire mũtino Kahawa Wendani. Ndamũhũrĩire thimũ kĩroko Sunday, tũkĩaria, akĩnjĩra nĩ egũka gĩthaa kĩngĩ. Mwana rĩ, aima thukuru nĩ anjĩrĩte atĩ hena indo metio. Ngiuga kĩndũ thaa 9 rĩ, ngiuga reke ndĩmũhũrĩre nĩguo anjũkĩre na indo icio. Ndamũhũrĩra rĩ, ndoire thimũ. Tondũ mami arĩ toro ĩ, okĩra ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũthiĩ kũgũrĩra mwana indo cia thukuru.
Wĩyũmĩrĩrie. Pole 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 pole.
Akĩnjĩra, ngĩmwĩra tondũ ithe wao ndaroya thimũ ĩ, nĩkĩo ndĩrenda gũthiĩ. Akĩnjĩra ta reke ndĩmũhũrĩre arĩ niĩ. Amũhũrĩra ndoire. Twaikaranga nĩguo yahũrirwo, akĩnjĩra ona nĩ ahũra. Rĩu nĩguo niĩ ndarĩ nja hau nja ngĩthambia indo. Akĩnjĩra ona nĩ ahũra thimũ. Maria rĩu na mũirĩtu ũcio rĩ, nĩguo ndaiguire anjĩta. Akĩnjĩra ta ke thimũ ĩno. Niĩ ngĩthiĩ ngĩoya thimũ. Nĩwona rĩu ndeciragia nĩwe. Ndoya rĩ, ngĩigua nĩ kanua ka mũtumia. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ akĩnjĩra bwana yako alikuwa anapanda gari ya Super Metro hapa Kahawa Wendani, akasukumwa, akaanguka, akagongwa vibaya mgongo na kichwa. Tukajaribu kumsaidia, tukajaribu kuita Kenha, wakasema hiyo si kazi yao. Tukaita ambulance, ambulance ikakataa kukuja. Ndio tumejaribu kumsaidia, lakini hajasaidika, amefariki. Niĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ, ako wapi sasa? Akĩnjĩra ako hapa Kahawa Wendani, ako hapa chini, lakini simu ni mimi niko nayo. We ukikuja ukuja hapa Kahawa Wendani unipigie, nitakupea simu yake, ni mimi niko nayo. Ngĩmũria sasa na ikizima nitajua aje uko wapi? Akĩnjĩra nitakupea namba yangu sasa yangu mimi mwenyewe ndio ukikuja unipigie nikupatie simu ya bwana yako. Rĩu nĩguo ngĩcokeria mami thimũ.
Koguo ũcio wakũhũrĩire nĩ akwĩrire nĩ gũikio aikirio.
Niĩ anjĩrire nĩ gũikio aikio kuma ngari-inĩ, agwa thĩ, agũthwo mũtwe, na oka arangĩtwo nĩ magũrũ ma thutha ma ngari, ĩ mwena ũyũ wa left.
Nĩ mwathire hau Kahawa Wendani immediately kana nĩ mũikaikarire?
Tũtiathire Kahawa Wendani tondũ twahũrĩire brother yake ũrĩa mũkũrũ, tũkĩmwĩra ateng'ere. Nĩwona ithuĩ twarĩ gũkũ rĩu mũciĩ, niĩ ndarĩ gũkũ mũciĩ, tũkĩmwĩra ateng'ere tondũ akoragwo Thĩka. Rĩu nĩguo twacokire agĩtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ona thigari nĩ ciamuoya.
O madam ũcio tondũ ndaikara rĩu ngĩmũhũragĩra na thimũ ĩyo ngĩmũũria kũrathiĩ atĩa, akĩnjĩra atĩ nĩ mamuoya mamũtwara City Mortuary. Rĩu nĩwona tũkĩona hatirĩ bata wa gũthiĩ, rĩu nĩguo twatũmire tata ũngĩ wa Gĩthũrai akamũrore kũu City Mortuary. Rĩu nĩ ũtukũ.
Thuo araikaraga kũ?
Araikaraga gũkũ mũciĩ, no nĩ arathiaga mawĩra. Ona wĩra maita maingĩ ararutagĩra Landress. No Akoragwo e bundi.
Ararutaga wĩra ũrĩkũ? Mĩako.
Ĩ bundi wa manyũmba. Rĩu rĩ, ararutagĩra Landress Thĩka, no hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ akoretwo aikara gũkũ ta wiki ĩmwe atarĩ wĩra. Rĩu ĩ, hĩndĩ ĩyo ĩ, agĩkorwo etĩrwo wĩra Kahawa Cuka, na akĩndiga gũkũ akĩnjĩra thiĩ Kahawa Cukari, na akĩruta wiki ĩmwe na agĩũka weekend ĩyo. Rĩu ĩno ĩrarĩ weekend ya kerĩ.
Na hahaica ngari athiaga kũ?
Nĩ kũinũka ainũkaga rĩu na gũkũ.
Oh.
Nĩwona rĩu yarĩ weekend, yũkaga weekend. Nĩguo aroka gũthiĩ Monday kĩroko, agacoka wĩra rĩu agoka o ningĩ o Sunday. Agoka akarara gũkũ Sunday to Monday akaroka gũthiĩ. Rĩu ĩ, nĩwona ahaicaga ngari gĩthaa kĩu gĩa thaa 10 nĩguo akinye gũkũ, oke arare akaroka gũthiĩ kĩroko. Ĩĩ.
Ngari ũkĩigua ngari yathiaga na taũni kana yacokaga yathiaga?
Yaimaga na kũrĩa Na taũni.
Na taũni.
Rĩu nĩwona ahaicaga nĩguo ĩmũige Thĩka.
Koguo ũkĩigua ngari ĩyo yamuoete kũ?
Ngari ĩyo yamuoete hau Kahawa, o hau Kahawa.
O harĩa agwĩrĩire.
Harĩa rĩu aikĩirio. Ĩĩ, itoĩ kana nĩ gũkĩherehagĩra andũ maime nĩguo aikio, ndiamenyire rĩu hau.
Koguo na ti atĩ nĩ gũkinya agĩkinyĩte kũrĩa agĩthiaga.
Ti gũkinya Akinyĩte kũrĩa athiaga.
Oh.
Hĩ, na mũrarĩ na ciana cigana?
Ciana nĩ igĩrĩ. E grade 3 na PP2.
Na rĩu we ũrutaga wĩra ũrĩkũ?
Ndirutaga, nĩwe tũretagĩrĩra Saturday.
Na rĩu hihi rĩngĩ o postmortem tondũ yagĩkirwo ira, mĩbango rĩngĩ ya mathiko tondũ nĩtwakĩona nĩ mũkĩambĩte hema rĩngĩ nĩ gĩbangĩtwo?
Nĩyo tũrambĩrĩria ũmũthĩ. Nĩ hĩndĩ twambĩrĩria.
Na hihi nĩ mũgeretie gũbuatĩrĩra ũhoro wĩgiĩ cira ũcio kĩrĩ borithi mũgĩthiĩ kũu mũkĩigua ũgĩkinyĩte kũ?
Borithi nĩ twathire, tũkĩrwo tũmwĩkithie postmortem ĩ, tũke tũharĩrie mathiko, twarĩkia mathiko rĩu tũthiĩ.
Na rĩngĩ nĩ ũndũ wa mĩbango ya mathiko DPP nguona no makĩheane namba ĩrĩa rĩngĩ mũndũ angĩkĩenda gũtũma ũteithio, ndiũĩ tũkũheana namba yaũ.
Tũkũheana namba ya mami.
Yeah, wĩnayo?
Ĩĩ.
Tũnengere namba ĩyo.
0711 730 799.
Tamũcokere rĩngĩ.
0711 730 799, Angelica Kimani.
Super Metro na mimi sikuharibu na haribu. You must behave. Mjue mnabeba wazazi, mnabeba watoto, mnabeba watoto wa watu. Sasa mmeachisha watoto, mmeachisha, mmeacha bibi mjane, watoto wamenyang'anywa baba yao. Tumenyang'anywa brother.
Poleni, poleni sana. Pole pole pole.
Kauliza ni nini, hakuniongeleza. Ndipo sasa mamangu akaniambia brother yako amepata accident. Nikamuuliza mgani, akaniambia, nikamwambia si tumeongea, tulikuwa tumeongea na yeye. Akaniambia hapana, amepata accident na hayuko in good terms. Sasa ndiposa after 10 minutes simu tena ikapigwa, tukaambiwa amepata accident, amegongwa na imeshindikana, amepelekwa City Mortuary. I was in disbelief. Watoto ni wadogo. Sasa mwenye alipiga simu ya kwanza akapigia bibi yake, bibi yake aliniambia yeye alimwambia, alikuwa huyo mama alikuwa anapiga na machungu, alipiga akilia akisema amerushwa. Hivyo ndio alikuwa anasema amerushwa kwa gari juu unaona tulikuwa tumeongea, akaniambia anakuja. Si alichukua hizo Super Metro simpeleke simfikie Thika. Sasa tunashindwa how come inasemekana ni after 5 minutes after kupanda gari ndio alianguka. Sasa tulikuwa tunashindwa, alikuwa anatoka anashuka akienda wapi, hakuwa amefika kwenye alikuwa anakuja. So sisi tuko kwa dilemma, lakini tunaambia Mungu tu atusaidie. It's a very hard situation.
Hamjapata any eyewitness maybe amewaambia whatever will happen?
Hatujapata eyewitness, lakini yule sasa eyewitness alikuwa yule madamu mwenye alishika simu yake. Huyo madamu alikuwa na uchungu sana. I think maybe aliona penye ilifanyika juu yeye ndiye alisema mimi ndiye eyewitness na nimeona hivyo. Huyo tu ndiye tulienda makaongea na yeye, mimi sikuelewa, wakaenda wakaongea na yeye na akawapea simu, hivyo ndivyo alisema. But wao wale watoto walikuwa wanashuka, wao the statement is contradicting juu wao walisema alikuwa anashuka.
So na sisi tunashindwa sasa alikuwa anashuka aje na alikuwa anakuja Thika.
Alikuwa amepanda saa hizo.
Alikuwa serikali after 5 minutes after kupanda. So sisi tunaachia serikali tusaidie. We want justice for our brother.
Ũndũ wa mĩbango ya mathiko, DPP nguona no makĩheane namba ĩrĩa rĩngĩ mũndũ angĩkĩenda gũtũma ũteithio, ndiũĩ tũkũheana namba yao.
Tũkũheana namba ya mami.
Yeah. Wĩnayo?
Ĩĩ.
Tũnengere namba ĩyo.
0711 730 799.
Tamcokere rĩngĩ.
0711 730 799, Angelica Kimani.
Angelica.
No niĩ hakwa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, riboti ya borithi ũrĩa wambĩrĩirie cira ũcio, anake arĩa moire Thuo makĩmũruta bara makĩmũiga kando, tondũ ngari ĩyo nĩ yendaga kũra. Ũguo Gen Z ĩyo yarĩ hau rĩ, magĩtake chance ĩyo ya kweheria Thuo bara, makĩmũiga kando nĩgetha ndakakinyangwo nĩ ngari ĩrĩkũ, tondũ ngari ĩyo ndĩakĩrĩ stage, yarĩ on highway. Rĩu korwo mwana ũcio ndeheririo rĩ, ngari ici ingĩ cingĩũkaga igĩkaga atĩa? Ikĩmũrangaga. Anake acio tũrarĩ nao na nĩ marandĩkire statement harĩ borithi, mũborithi ũrĩa ũrarũgamĩrĩire postmortem. Anake acio nĩ marandĩkire evidence ũrĩa wothe monire na ũrĩa mekire. Twacoka twathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ rĩ, postmortem yekwo, ndagĩtarĩ nĩ aratũheire ũrĩa wothe gwathire. Na my sister ndangĩrahotire kuona mbica icio, ũguo no andũ anini tũrahotire kwĩyũmĩrĩria kuona ũrĩa gwathire. No riboti ya ndagĩtarĩ araugire Thuo arĩkia kũgwa acokire akĩgererwo nĩ ngari ĩyo igũrũ, ĩkĩmũkinya na magũrũ ma thutha, na nĩkĩo ararĩ na fracture ya guoko gũkũ, guoko gũkũ kũraunĩkĩte maita matatũ. Mbaru ciothe cia mwena wa left irarĩ nyunĩku, mbaru icio ikaunĩka igacoka igatheca mahũri, igatheca ini na part ĩno yothe, mwena ũyũ wothe. Ũguo in short, mwena wothe wa left wa mwana ũcio ũrarĩ mwĩku atĩa? Ũguo ona korwo Thuo nĩ tũratwarire thibitarĩ, Thuo ndangĩrahonire. Ũguo na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũkwenda kĩhoto kĩa Gilbert. Ũguo tu.
Hey guys, kuna huyu jamaa tunasikia alitupwa nje ya Super Metro juzi juu ya kukosa 30 bob. Mlisikia hiyo story? Kuna huyu jamaa alitupwa nje, alisukumwa na conductor nje ya Super Metro. So nataka nime collect the data, nataka nikuambie what's going on in Super Metro Sacco. Hii ni secret kubwa sana na hii ni mambo inaendelea pale Super Metro. Eh? Si ati ni kitu tu utasema ni ajali, si ati utasema tu ati huyo conductor alikuwa na hasira. Hapana, hizi mambo ya kawaida. Kwa sababu mkiangalia like last week pia kuna siku Super Metro ilikanyaga jamaa pale wapi? Thika. Ati ikirudi nyuma parking imemshukisha watu, ikarudi parking hivi hivi ikakanyaga mtu akakufa hapo hapo. Tangu tuingie hii mwaka 2025 Super Metro imekuwa na maajali nyingi na imeanza kusababisha makifo ya ajabu ajabu. Unaona, si ati kifo ati tu ya kawaida, kifo ya ajabu ajabu ndio inaanza kutokea kwa Super Metro. Sasa watu wanaanza kujiuliza hii ni nini? Hii ni cult ama nini? Na ukiona venye watu huwa wanatunga line pale tao ama kwa stage yote Super Metro kungojea Super Metro, afadhali unyeshewe na mvua lakini unangojea Super Metro. Afadhali hata ukanyage miguu ukienda mbali kutafuta stage ya Super Metro. Eh? Watu wanasema hii ni cult. Watu wanasema sasa hii ni sacrifice wanaanza kuzitoa wa Super Metro. Sasa huyu kijana, wacha nikuambie venye kulihappen, eh? Inasemekana huyu kijana alikuwa kwa hiyo gari na alikuwa anaenda wapi? Thika. Lakini kwa bahati mbaya huyu kijana juu alipandia kwa barabara alikuwa na 50 bob. So alikuwa anajua kwenda Thika ni kawaida inakuanga chwani. So kijana hiyo ndo pesa alikuwa naye mbele na nyuma akijua hii itanifikisha wapi? Thika. Unaona? Sasa wakati walikuwa wanakuja wanakuja wanakuja, yeye akatoa chwani akalipa. Conductor alikuwa anataka alipe 80 bob. Juu kawaida unajua kutoka Nairobi mpaka Thika, mtu akipandia Nairobi hainanga bargain, utalipa ngapi? So, lakini huyu kijana alipandia kwa barabara na akajua analipanga ngapi? 50 bob. Unaona? Sasa wakati aliingia kwa gari akapeana, wakamuitisha doa, akapeana chwani.
Chwani. Kwanza alikuwa amekaa hapa mbele kwa mlango juu ilikuwa imejaa. Akalipisha, akaitisha pesa akapewa, akapeana chwani, akasema mi nalipanga hivyo. So kondakta akajamu, akaanza kukorofishana hivyo, ndo watu wa abiria wanasema wenye walikuwa kwa hiyo gari. Wakakorofishana, wakakorofishana, huyu kondakta akamvuta kwa nguvu kama amemtupa nje. Kumtupa nje venye dereva aliona hivi kwa side mirror kuna nini ametupwa nje, akakata gari hiyo, kunyonga gari namna hii, ikapitia huyo kijana tena juu, ikamuua papo hapo. Lakini unasikia nini kampuni inasema aje? Mmesikia venye kampuni imesema? Kampuni inasema ati huyu kijana mwenyewe alikuwa anatoroka kutoka kwa gari asilipe pesa. Sijui kama umeona hiyo update leo asubuhi. Mimi nimeamka tu hivi nikapatana naye kwa Phoenix. Ati huyu kijana alikuwa anatoroka, hakutaka kulipa pesa, mwenyewe alishuka akatoka, alitoka mbio kwa gari ikiwa kwa spidi na gari ikamkanyaga, hakusukumwa. Hivyo ndo nini kampuni yenyewe, huyo kiongozi ametoa statement jana, lakini akawishia familia pole na justice itapatikana na watasimamia yoyote justice yote, haki yote yenye familia itakuwa inataka. Lakini swali inaulizwa, mbona Super Metro imeanza kumisbehave hivi? Hii mbona Super Metro imeanza kumisbehave na venye watu walikuwa wanaiamini? Yani ilikuwa ni kama cult, ilikuwa ni kama cult fulani hivi. Unaonanga cult kama ile ya Shakahola, Enye yani power imewaattract tu penyewe wenyewe, mnachanganyikiwa tu, mnajinyorosha kwa Super Metro. Ilikuwa hivyo, sasa ndio imekuja kwa Super Metro. Ilikuwa kama cult, kila mtu tu akikaa tu, ukifikiria kwenda Tao Super Metro, ukikuwa tu Makongeni Super Metro, Thika Super Metro, yani Super Metro ndo kila mahali ilikuwa inaanza kusema. Lakini sasa downfall yao sasa imeanza. Downfall yao sasa imeanza vibaya sana, hata afadhali ya Kenya mpya venye iliisha. Hii yao itaisha vibaya, Super Metro itaisha vibaya. Ikianza tu hivi kutoa tu masacrifice hivi ujinga ujinga, haki ya Mungu itaisha vibaya. Mtastukia tu Super Metro hakuna. Mtasikia tu hata hiyo rangi, hiyo gari zilibadilishwa rangi, sako zao zikaisha namna hiyo, kwa sababu huwezi kula watu hivyo hivyo damu ya yenye ifai. Unaona? Huwezi nyonya watu damu hivyo ovyo ovyo. Juu hii kabisa hii, watu wangu, wacha tuambiane ukweli. Hii ni kifo ya kawaida kweli? 30 bob itafanyaje muue mtu 30 bob? Kwani ni Yesu? Kwani ni Yesu ndo mnamsaliti na 30 bob? Hapana, hiyo watu walikataa, watu wamekasirika, raia wamekasirika, na venye wameona karibu sasa watu waanze, unajua hii Kenya siku hizi vijana wapendi ujinga, karibu waanze kusema sasa tunaenda kuwasalimia, ndo wamekuja kusema nini? Poleni sana, huyo nini atashikwa. Hata Kenya Power wameamua kunikatia stima. Wacha nilipe token nikuje niwaendeleshe mushene sasa.